Siku ya nini? X-Factor Day.
Mao
Siku ya kesho naambia wanachama wote wa Yanga. Kesho ni X-Factor Day. Kanipa godi shilingi 2000. Ally Kamwe, godi kanilipia 2000 ya kesho, njoo uone. Njoo kanipa, njoo huko zunguka, hii hapa kanipa. Bwana Ally Kamwe hii hapa kanipa godi kesho, kaniambiaje ingia kesho.
washamchangie.
Hii hapa godi kanipa.
Tayari?
Hii hapa.
Uje umuone X Factor kesho.
Kesho X-Factor Day.
Watu wanagesi wanakisia kisia
Ambaye hapatikani kwa michango huyu.
Nimwambiaje?
Bosi mfuko wa shati wewe.
Nimwambiaje na msemo kwamba Yanga bakuli. Simba anachangisha kidigitali.
Nile.
Ni ile ile tu.
wamebadilisha mfumo.
Wamebadilisha mfumo tu. Ni Yanga kidigitali, Simba kidigitali, lakini mfumo ni ule ule tu. Simba bakuli, Simba la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Linatambulishwa jitu la duniani kesho hiyo.
Hao mnataka kubomoa tena Simba.
Sisi wewe ukilala tunakuchukulia, ukiwa macho tunakuchukulia. Kesho anatambulishwa mtu ambaye kila mtu katika mawazo yake hajamfikiria. Kesho hiyo.
Wewe ushamjua?
Sasa mimi mwenyewe mawazo yangu sijamfikiria. Anamjua Ally Kamwe peke yake. Ally Kamwe alikuwa mnyama. Peke yake ndo anajua. Kesho hiyo ndani kabisa.
Mtu wa ndani kabisa.
Sasa kesho anatambulishwa.
Gesi sije mkagusa pana kwenye kidonda tena.
Yo. Sisi tunagusa mshono na pilipili.
Unajua maumivu hayajaisha.
Na tunataka wasiishiwe maumivu yani mwaka mzima. Yani siku zote hawa watu tunataka sisi wapate tabu. Tunataka wapate tabu. Yani raha ya Yanga sisi tuone wenzetu wanapata tabu.
Nyinyi ndio roho yenu
Ndoro yetu kwatu. Wewe watu wamepata kitu kidogo tu wamekuja kutuchafulia uwanja wetu. Tukaona kumbe hawastahili wala hafai kupewa hivi vitu.
uwanja wa KMC.
Wamepata kikombe tu kidogo ambacho sisi tumekibeba miaka 4 mfululizo. Tukawapa wao siku moja tu wamekuja kuwalisha hapa.
Asimaze kipo watu wameanza kuna nini?
Sasa hivi wanaondoa, lakini vimebaki baki vichembe. Na uongozi wa msikiti wamesema nyinyi acheni.
Kumbe mlikuwa
Uongozi wa msikiti wamesema nyinyi acheni waharibu mazingira, alafu tutadili nao sisi.
wala hata hamna pesa.
Kwa hiyo wale wanakuja kutoa vinyesi vyao wamesikia. Na sisi tunakwambia ni vipi? Njoeni tu.
Kwa msimu huu mnataka kufanya nini? Maana naona msimu huu kama heka heka zimekuwa nyingi sana.
Msimu huu tunataka tuchukue vikombe vyote kwanza, alafu tunataka tuchukue klabu bingwa. Labda nikwambie mimi ni mshabiki, lakini heri siwezi kusema kwamba tunataka klabu bingwa. Ila mimi nakwambia tunataka klabu bingwa.
Klabu bingwa.
Na Simba tunataka tumfunge back.
Bado si malengo ya kwanza kuwa na ubingwa wa ligi.
Sikiza nikwambie. Na?
Ubingwa wa ligi.
Bingwa ligi sisi tunao. Ndio tunaamka nao.
Wa msimu huu tunazungumzia msimu huu.
Unaokuja. Juzi sikapigwa mtu. Ngao ya jamii.
Singaja mimi
Alafu nikutafsirie maana ngao ya jamii. Ngao unaijua? Wewe ulisoma darasa 3 zamani, ngao unaijua ngao. Alafu jamii mimi na wewe, si ndio?
si watu.
Sasa lile ndio kombe kubwa kuliko makombe yote yalobakia. Ile ngao ya jamii tulochukua sisi. Tunaenda kujilinda kwanza. Alafu vikombe vingine hivi tunavichukua tu mwa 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 mwa. Basi.
Watu sema mmemchukua Selemani ametosha.
Sasa bado hatoshi. Sulemani bado hatoshi.
Hamuoni kama mnafanya wakati mwingine hata kula sana ukivimbiwa si dhambi.
Sulemani lazima aje na Mbosso. Sulemani hatoshi.
Kwa kuna
Sasa lazima aje na Mbosso wake. Wewe vipi bwana? Wewe vipi bwana eh? Sasa hivi kila mwana Yanga akitembea hivi, ukiwakuta wana Simba watatu hivi, basi mwana Yanga lazima awe mmoja atembee nao. Yaani wanaweza kaingia kwenye magari au kwenye bahari wakajirusha. Kwa sababu Simba ndio watu wenye stress kuliko watu wote. Na inasemekana, nimeangalia jana kitaalamu wanasema kwamba wanaume wa Simba ndio wanaongoza kutokuwa na nguvu za kiume. Wanaume wa Simba, mshabiki wa Simba mwanamume ndio wanaongoza kutokuwa na nguvu za kiume kwa sababu ya stress.
stress nyingi. Hivi umebahatika kukutana na mashabiki wa Simba? Niliona juzi Dr. Mo anasema ataka waende kwa mkuu wa mkoa nini.
Kavurugwa, kavurugwa.
Kwanza wewe umebahatika kuona nao. Mke wako si Simba? Hali zao zipoje?
Kavurugwa. Mke wangu mwenyewe hali yake mbaya, kavurugwa. Unaweza sometime ukamuona kama anaongea peke yake. Ukamuuliza wewe nini?
Kabisa.
Sometime unakuta mke wangu mimi anaongea peke yake. Namuuliza wewe nini?
Unamuuliza vipi?
Yanga, Yanga hiyo, Yanga hiyo. Naomba wewe. Acha pressure, relax. Hasa washabiki wa Simba wote sasa hivi kidogo za mwama. Wewe Dr. Mo unamuona mzima sasa hivi. Inaingia, inatoka, inaingia, inatoka, inaingia, inatoka.
Sijui tuambie kama zina sasa tunataka kusifiwa pepewa pepewe
Wanapepewa wao sasa hivi. Huyo mchungaji tena ndio kiasi wanampepea. Maana sio bosi apepewe. Wao sasa hivi ndio wanapepewa.
pamoja na maombi yote.
Wamechanganyikiwa washabiki wa Simba wako vululu vululu. Labda nikwambie kitu. Kesho anapotangazwa huyu mchezaji, sasa hivi sio kama nguvu za kiume ndo zitaondoka. Zitaondoka na akili zao zote chini, watakuwa wote Inna lillahi. Kwa sababu kesho kitu kinachotangazwa kesho, ujiandae kisaikolojia. Atatangazwa nani unamfikiria labda yule sio, labda yule sio. Kuda dadeki.
Surprise ya Selemani.
Sio sele tu. Kuna kwao watu wao pia pale.
Watu wameanza kusema sasa JSM bwana anatia jeuri, wapumzishe.
Hawajasaini. Mara kwanza walisema JSM anaharibu ligi.
Kipindi kile.
Kipindi kile alivyowapa udhamini anaharibu ligi.
Kwa sasa hizi kaamua kuwekeza kule.
Sijui watasema nini sasa hivi. Kwa sababu ujue nikwambie kitu, usajili sio wa kuchanga changa. Mchezaji mzuri achangiwi changiwi. Mchezaji mzuri hela inatoka tu mfuko wa shati pap. Wewe hela mpaka ziko benki, ukachukua hela benki leo, mwenzio tu akigeuka wa wa wa. Yaani sisi tajiri wetu wa zamani walikuwa wanasema PDG. Yale kauli za kibongo zile. Utasikia PDG, ma PDG ndo tajiri wetu sisi. Tajiri wetu sisi ni PDG.
PDG.
PDG, PDG garibu. Ah, Godi naye bwana kwa kunitunza kila akiniona chukua hela.
Aski kiingilio cha X Factor.
Cha kiingilio cha X-Factor hicho.
Kiingilio.
Ah, Godi asante bwana.
Shika.
Ah, na bao.
Kesho uangalie X Factor.
Bwana, Godi kanipa 2000.
Anatambulishwa.
Nisitafute sababu ya X-Factor kesho hii hapa.
Kiingilio.
Anatambulishwa. Anatambulishwa mtu ambaye wewe umfikirii kesho. Asante Godi. Asante tena. Asante.
Simba unaweza kumshauri nini? Msimu sasa hizi ndo unaanza hivi.
Ah, nikimwona mshabiki wa Simba namwambia tu aende soba, kwa sababu pia amelewa. Kwa sababu ukiwa mshabiki wa Simba ni kama vile umekula madawa ya kulevya, kichwa huwa kinavurugika kila muda. Kwa hiyo mimi mashabiki wa Simba wengi huwa nakaa nao karibu kwa ajili ya kuwalinda wasichanganyikiwe zaidi. Kwa hiyo ninapomwona mshabiki wa Simba kwanza huwa anajiandaa, anaweza akakurukia kichwa muda wowote, ukasikia analopoka kitu chochote. Kwa hiyo kimwona mshabiki wa Simba kuwa naye makini. Alafu mshabiki wa Simba huwa wana maneno yao sasa hivi nguvu tatu, sio tena nguvu moja. Tofauti na sisi tuna nguvu moja. Wao sasa hivi ile nguvu moja yao sasa hivi mia mia kwetu. Wao wana nguvu tatu. Sasa hivi kuna nguvu ya Mangungu, nguvu ya Jeruti na nguvu ya
Ungekuwa wewe ungekaa upande upi wa Jeruti Mangungu wa
kwa mimi ningekuwa Simba nakaa kwa Jeruti. Sasa ndo muuza jezi. Kwa Jeruti kusema kweli kwa yule mtu kama Jeruti angepotea njia angekuja Yanga Afrika. We. Nimeshangaa umri wake mdogo kafuata nini kule stress.
Anateseka.
Jeruti ana stress sana.
Ananyanyaswa.
Yule jamaa, kwa sababu yule jamaa ana akili. Sasa akili kazi yameshia kule kwa watu kusokuwa na akili. Tabu. Je anapata tabu. Hii Simba hii.
Bwana sawa, neno lako la mwisho kuelekea siku ya kesho.
Je anapata tabu.